Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat. Alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina al-Mustafa. Sallu alayka ya man ja'ana bil huda. Sallu alayka ya Abul Qasim ya Rasul Allah. Mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya Habib Allah. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema, tuko salama na afya njema, tunafanya ibada, afya njema, tunafanya majukumu yetu ya kutafuta riziki za halali katika mazingira yaliyokuwa salama. Zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuziomba rahma na amani zimwendee kwa Habibi al-Murtada Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallim tasliman kathiran kathira. Ndugu zangu popote pale mlipo duniani, kwa mwaka huu wa 2023 Januari hii, ikiwa una maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu atakuponya maradhi yako. Ikiwa una matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu atakunusuru matatizo yako uliyokuwa nayo mbalimbali. Na kama kuna mambo, changamoto, mazoge, vitu vizito vya karaha vinavyohuzunisha ndani ya nafsi yako, Mwenyezi Mungu ataviondoa. Sharti tu usikate tamaa, usihuzunike na usikufuru, na usione matatizo uliyokuwa nayo au maradhi uliyokuwa nayo ndio mwisho ya fursa ya kujitetea katika maisha yako. Usifanye hivyo. Na kukaribisha mimi Al-Habib Ad-Doktor Al-Sharif An-Naqshbandi An-Naknawi. Nimerudi tena baada ya misafara ya muda mrefu, huduma za kitiba na dawa, huduma za kiroho pamoja na za kimwili. Leo niko tena katika chaneli yako bora kabisa, Masjid Mtoro TV au Online TV. Leo bila mukhtasar tu nimekuja na ujumbe adhim, ujumbe muhimu. Ujumbe huu unaweza kukusaidia popote pale ulipo duniani, maadamu uko hai haujafa. Kama uko hai haujafa, natumaini kwa hilo, basi ujumbe huu utakufaa in kunta hayya, ukiwa wewe bado uko hai. Ujumbe huu nimekuja na miti hii ninayoishika hapa, unaiona hii. Mizizi hii inaitwa umwenge umwenge. Umwenge umwenge, sio mwenge, umwenge umwenge. Mizizi hii au miti hii niliyoishika hapa, miti hii na mizizi hii ni ajaib kubwa, ni maajabu makubwa katika kutibu maradhi mbalimbali, ni katika kutatua matatizo ya watu mbalimbali. Na leo nimethubutu niichukue, niishike, nikuonyeshe, na nahitaji jina. Ina majina mengi, lakini mizizi hii ni mizizi na adhim katika maradhi mbalimbali uliyokuwa nayo, au vifungo mbalimbali, au vitanzi mbalimbali, au hata matatizo mbalimbali. Lazima uamini katika hilo. Mwenyezi Mungu ametujalia akaumba miti mbalimbali, kwetu imekuwa chakula pamoja na wanyama, lakini ndani ya miti hiyo kwetu imekuwa ni dawa. In kunta ta'lam, ikiwa unajua, na kama hujui fasal, basi huulize. Miti hii na hii mizizi nimeleta hapa si ya kawaida. Miti hii ina athari kubwa katika mambo ya kichawi, inatibu magonjwa mengi ya kichawi ambayo siwezi kuhesabu idadi yake. Miti hii inatatua matatizo, mojawapo ni matatizo ya kesi mahakamani. Una shauri la kimahakamani, kesi ya halali, sio ya haramu, sio ya dhulma, sio ya uaji na sio ya makusudi. Umedhulumiwa haki yako kwenye familia, kwenye ndoa, kampuni ama shirika, mahali kokote. Ndani ya miti hii inajibu miti hii na inazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika shida zako mbalimbali. Umwenge umwenge huo ni umwenge umwenge, na una siri ndani yake miti hii. Miti hii vile vile inaweza kumtibu mtu mwenye maradhi mfano ya upele, ana maradhi ya ngozi, ngozi chafu, damu imechafuka, anachukua miti hii anaikaanga kwenye chungu, sio sufuria, chungu cha udongo, alafu anatafuta na mafuta ya nazi safi kabisa original, anachanganya ndani yake, anapaka, basi upele, ana ukurutu, ana mapunye, hasikii, masikio yanamuuma, miguu inamuuma, miguu inampasua, mishipa inamuuma, kwa mafuta ya nazi tu.
Na unga huu ukiusaga, miti hii ukisaga ukapata unga wake kwenye, hasa kwenye chungu, ni tiba mujarabu sana katika maajabu makubwa. Nimethibitisha hilo, limenipa watu wengi, wagonjwa wengi, manfaa, mambo mengi na neema ya riziki nyingi kwa miti hii. Na hii haiuzi dukani, lazima ukachimbe. Dukani huwezi kununua kama unavyonunua pipi ama unga mchele, lazima ukachimbe kwa masharti. Hii miti inaongea, na kama unabisha nitakualika njoo Tanzania nikupeleke miti hii inapochimbwa, isikilize inavyonguruma, sauti yake inavyoongea, utakimbia porini. Tena soma dua vizuri tu, Ayati Kursi, Surat al-Baqara, Surat An'am, omba dua unazozijua. Nakwambia hebu kachimbe miti ndio ile pale. Pana nyoka hiyo sehemu, pana nyuki hiyo sehemu, na mambo ya vitisho vitisho tu. Lakini ukiwa na imani nzuri ukamwomba Allah, hii miti umwenge umwenge na maajabu makubwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, sio kwa mdomo, uende kwa vitendo, utaona maajabu. Sasa nafafanua mambo machache tu kwa haraka haraka. Moja ya faida umwenge umwenge, nimezungumzia swala zima la maradhi ya ngozi, maradhi ya upele, maradhi ya ukurutu, maradhi ya kuwashwawashwa usivyojielewa. Umepima damu, uko safi, hujaathirika, una maradhi, unawashwa. Umwenge umwenge ndio dawa yako. Umwenge umwenge namba 2 ni tiba ya kuvunja mfumo mzima wa kesi zenye uadui za familia, za watoto, za mahakamani, za ndugu na jamaa. Ni kuchoma miti hii, unga huu unakaangwa, unauchoma kwa manuizi kwa muda wa siku usiopungua 21. Umwenge umwenge, miti hii na hii mizizi vile vile ni dawa mujarabu, unaweza hata ukachemsha kidogo kwa upande wa miti na majani ukanywa. Kuna mtu ana sihir, uchawi mbaya, halali, ana vichomi hapa, mwili unamuuma hapa, tumbo linamuuma hapa, viganja vinamuuma hapa, tumbo limejaa hapa, kwenye mbavu anauma hapa, moyo unamuuma hapa, na kusudia uchawi sihir. Yani ni vitu visivyoeleweka. Utaharisha kwa kuharisha, au utatapika kwa kutapika, au utatoa kwa njia ya haja ndogo. Njia yoyote hizi tatu zinawezekana. Na utoharisha kwa maradhi, maana kuna watu waoga kuharisha, waoga wa kutapika. Sumu itatoka vipi bila kuharisha? Sumu itatoka vipi bila kutapika? Na kwa kutumia njia ya haja ndogo. Huu mwenge umwenge ni hapo kwa hapo, usitembee kwa muda wa siku mbili ukitumia dawa hii, na hasa mtu mwenye sihiri, huo umetulia tu, kwa sababu inafanya kazi kubwa, msisimuko mkubwa dawa hii umwenge umwenge. Lakini vile vile umwenge umwenge au dawa hii na mizizi hii inatibu biidhnillah jalla wa ala bitawfiqillah kwa watu ambao wana majini ya kichawi. Majini ya kichawi hayasikii dua, hayataki visomo. Maskini baada mengine hayataki hata kisomo. Mnaweza mkapigana, mkaumizana, kwa sababu yale ni makafir, hayaogopi Qur'ani wala adhana wala dua, wala asikii dua yoyote. Ukichemsha akajifukiza tu na akanywa, mtu mwenye mashaitani yale ya kichawi, majini ya kichawi, mapepo ya kichawi, anaweza vile vile akatibika biidhnillah kwa muda wa siku tatu. Tena ni nyingi mdo. Siku hii habari imekwisha, siku moja tu bitawfiqillah habari imekwisha. Na la kumalizia vile vile kwa watu wenye mikosi sugu. Kuna watu wana nuksi sugu, wanachukiwa na watoto wao, waume zao, wake zao, babu zao, majirani zao, ndugu waliowasaidia, jamaa zao, na sio kuchukiwa mpaka wamekimbiwa, wamemwama kabisa. Mtu kama huyo tumia kwa kuogea kwa muda wa siku 21. Unaogea siku 21 tu, na unga wake unatengenezwa, unasagwa, unatumia kupakana mafuta ya nazi, yanatumwa kutoka Tanzania mpaka Ulaya, mpaka Arabuni, sehemu yoyote ulipo wewe. Mafuta ya nazi ya mashudu, sio ya supermarket. Inanunuliwa nazi, inakunwa nazi, inachemshwa yale machicha ya nazi, yanakingwa yale mafuta ambayo yenye mashudu original, yale unachanganya na unga huu uliosagwa wa umwenge umwenge. Wewe mwenye mikosi sugu, mwenye nuksi sugu, kuna watu wana mikosi sugu mpaka nzi kwenye mwili wako hawezi kutua, na mzi mchafu anapenda machafu, na wewe una nuksi chafu lakini anakuogopa, umezidi kuwa mchafu zaidi. Nuksi ulizokuwa nazo, shari ulizokuwa nazo, unapata kazi hudumu, ndoa hudumu, maisha hudumu, usingizi hulali, unatafuta riziki, riziki haina baraka, fedha zina baraka, mawazo tele, umemark time, umepoteza muda. Poteza muda wako kwa muda mwingi. Wanga wapo na uchawi upo. Mimi nazungumzia dawa za uchawi na majini tu. Huo ndio uwanja wangu mimi wa Al-Habib Al-Sharif An-Naqshbandi almaarufu Sharifu Maponyo Saba, Dr. Sharifu Maponyo Saba. Mimi nazungumzia mambo ya kichawi tu hapa, Mimi vita yangu kubwa, uadui wangu mkubwa, chuki yangu kubwa ni mapambano dhidi ya uchawi na wachawi na dhidi ya mashaitani na mashaitani ya kijini. Hayo ndio ninayozungumzia mimi na hayo ndio uwanja wangu. Nimesafiri nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali kwa kuwasaidia watu wenye maradhi mbalimbali. Na hili lazima ulijue na uwe na elimu ya kutosha. Njoo wewe ambao una matatizo mbalimbali, njoo wewe ambao uliokata tamaa, njoo wewe ambao una mgonjwa ama mgonjwa ambao umeona ameshindikana, lakini awe na maradhi kama haya niliyoyazungumza hapa. Wallahi thumma wallahi wa billahi wa tallahi min Allahi alaziz, biidhnillah, uwe na imani kwa kumtegemea Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wala hawla la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nusura. Mengi yapo ya kuzungumza, tazungumza kwenye WhatsApp. Kuna namba ambazo chini zinapita zinatembea, namba zangu za WhatsApp na za kawaida. Yako mengi ya siri siwezi kuyazungumza kwenye mtandao kama hivi, hayapendezi. Yako mengi ya siri naweza nikakwambia, nikakufundisha, nikakuelekeza na ukatumiwa dawa hii ya umwenge umwenge. Hii dawa hii inakaangwa, hii dawa inatengenezwa kwenye chungu, dawa hii inatengenezwa na mafuta ya mashudu, dawa hii inatumwa inabadilika, na dawa hii ina manuizi yake, ina maneno yake ya kusema, hapa siwezi kuyazungumza. Ina makusudio yake. Na mti huu unazungumza, kwa maana unapiga kelele, unasema, una lugha yake wakati wa kuchimba, na una lugha yake wakati wa kunywa, wakati wa kupakaa na kujifukiza, na si ushirikina. Maana mtu mwingine atakwambia sio shiriki hiyo, elimu chache. Ushirikina uko wapi? Innamal a'malu binniyati, kila jambo lina nia. Hakuna shirki wala hakuna jambo la kutisha. Na ukumbuke fani ya uchawi ni ngumu. Mimi nimejitoa muanga kuwasaidia watu wenye maradhi ya uchawi. Mimi nimejitoa muanga kuwasaidia watu ambao wenye matatizo ya kichawi. Nimejitoa muanga kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya mashaitani ya kichawi. Nimejitoa muanga kuwasaidia watu wenye kesi za halali, sio za dhulma na za uongo na za udanganyifu. Nimejitoa muanga mbele ya Allah na mbele yako kukusaidia ndugu yangu, wewe mwenye matatizo ya kazi, matatizo ya sheria, matatizo ya kimwili, ya kichawi. Sio jambo dogo ukimsikia mtu kajitoa muanga kwenye maradhi ya uchawi. Wachawi wana pesa, wachawi wanaroga, wachawi wana misukule, wanakuweka ndondocha na wanaweza wakakushambulia. Mganga akafa, mgonjwa akafa, wote mkafa wawili. Mambo ya kichawi yana siri, sio kawaida. Haya sio masala ya dua ambaye kila mmoja anaweza kusoma. Tafadhali. Haya mambo yanatisha mno na yana siri kubwa. Nimejipanga kwa ajili ya Allah, niko tayari kukusaidia kwa ajili ya Allah, niko tayari kuzungumza na wewe katika siri ya maradhi uliyokuwa nayo kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala, ili uweze kupata nusra kwa dini yoyote, imani yoyote, nchi yoyote, lugha yoyote, mahali popote ulipo wewe, amini usiamini, na naomba uamini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa matatizo uliyokuwa nayo haya. Hii miti na hii mizizi mimi imenipa heshima, imenipa riziki, nimetembea na nimeyaona mengi na nimeyasikia mengi na nimeyafahamu mengi. Kwa asilimia zaidi ya watu 78 wamepata kupona na waliobakia wamepata nafuu, wanaendelea bado na dawa, wanaendelea pamoja na dozi. Hivi vitu ni vya kitaalamu. Ukisikia mtu kwamba yeye ametangaza vita na mapambano dhidi ya wachawi, sio dua, dhidi ya wanga na wachawi, kwanza umheshimu huyo mtu. Tumejitoa sadaka, lolote litotokea na liwe, lakini tutawasaidia watu ambao wenye kusibiwa na maradhi ya maajabu ajabu, maradhi ya kichawi. Sio mbaya, unaweza kwenda hospitali ukapima moyo, ukapima ganzi, ukapima chochote, majibu ukiyapata sahihi, tibiwa hospitali. Majibu ukiyapata sio sahihi na uamini maradhi haya, hebu nione mimi Alhabib Asharif, maponyo saba. Maponyo saba. Suratul Fatiha ina aya saba. Mzunguko Al-Kaaba mara saba. Safa na Marwa mara saba. Habari kubwa, mbingu ziko saba, ardhi ziko saba, mwanadamu ana tundu saba, na Suratul Fatiha ina aya saba. Na hapa kuna mapigo saba ya umwenge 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 kwa wanga wenye kuwanga wanga, umwenge umwenge utawakia na moto unakuja kwa wao washirikina na mtu mwenye sihiri na mwenye uchawi. Insha Allah taala biidhnillah, Mwenyezi Mungu atakupa nusura, usikate tamaa kabla ujafa. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.